Tanzania wa kwanza kucheza TP Englebert Mazembe, lakini kwa sasa ni kocha. Msimu uliopita alikuwa Singida Fountain Gate, lakini msimu huu yuko na kikosi cha Coastal Union. Wametoka kucheza dhidi ya Simba Sports Club na wamefungwa bao 1-0. Mimi niseme kwanza hongera sana kwa sababu mchezo wa nusu fainali dhidi ya Azam mlifungwa mabao 5, lakini leo mmeimarika, mmepoteza kwa bao moja tu. Nataka uniambie ni kipi ambacho kilibadilika kutokea mchezo wa kwanza na mchezo huu wa pili?
Kwanza kubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imekwisha salama, lakini wanasema kuteleza sio kuanguka. Tulifungwa kweli mchezo wa kwanza, tumefungwa magoli 5 na tulirudi katika kiwanja cha mazoezi tukazungumza na vijana, na leo tumeingia tumefungwa goli 1. Kwa hiyo kila siku zinapozidi kwenda tunaona kwa sababu kikosi kilikuwa kipya na tunazidi kurekebisha, mwalimu bosi wangu anazidi kurekebisha mapungufu ambayo yametokea katika mchezo wa kwanza, kwa sababu tunaendelea na marekebisho, kwa sababu tuna mchezo ambao tunakwenda kucheza Angola tarehe 17. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nasema timu inaendelea vizuri na tumeona mabadiliko makubwa leo.
Kuna namna yoyote wachezaji wengi hawa wapya ambao wameingia bado chemistry haijapatikana, ile combination, muunganiko?
Unajua tumeingia katika mechi zetu hizi mbili, tumecheza na moja ya timu kubwa katika ligi yetu, tumecheza na Azam ambao ni washindi wa pili, pia tumecheza na Simba ambao wamechukua nafasi ya tatu. Kwa hiyo tulikuwa na mechi kubwa, kwa hiyo tumeona vijana udhaifu wao na tunaendelea kufanya marekebisho kwa sababu siku zimeshakwenda, tuna siku tatu, nadhani siku tatu siku mbili za mazoezi kabla ya kwenda kucheza mchezo wetu. Lakini kubwa mimi nasema vijana wanaendelea vizuri, mimi naamini hadi tunafika katika mchezo tarehe 17 vijana watakuwa katika hali nzuri sana.
Simba walibaki pungufu, lakini mkashinda kuexploit madhaifu yao ili muweze kuequalize pengine na kushinda kabisa. Ni kwa nini mlishindwa wakati Simba walionekana kuwa pungufu, mkashindwa kutumia hizo chances, mianya?
Haimaanishi timu ikiwa pungufu ndio lazima ifungwe. Timu inaweza kuwa pungufu na ikapata matokeo pia. Kwa hiyo ile ni hali tu ya mchezo, na tunajua kwamba Simba ni moja ya timu nzuri na wachezaji wazuri. Kwa hiyo pale quality iliamua mechi na tumeona tulibakia kweli, walibakia pungufu na sisi hatujaweza kutumia ile nafasi. Lakini kubwa mimi nasema vijana wamepambana kadri ya uwezo wao. Kwa hiyo kubwa tutakwenda katika kiwanja cha mazoezi tena kurekebisha mapungufu kabla ya mchezo wetu wa Confederation Cup.
Performance ya Ramadhani Kayoko, refali ambaye alikuwa mwamuzi katika mchezo leo, unaizungumziaje?
Ami katika upande wa maamuzi huwaga nakuwa sina comment kwa sababu wao wanajua wanachofanya na sisi tunajua katika upande wetu. Kwa hiyo kila mtu anasema anafanya kazi yake. Kwa hiyo siwezi kusema kazi ya mwenzangu na siwezi kuingilia. Kwa hiyo mimi nadhani amechezesha vizuri tu, hakukuwa na matatizo katika upande wa referee.
Tumalizie michezo ya Kagame ambao mlishiriki, hii pia tournament mmeshiriki, mmemaliza nafasi ya 4. Je, inatosha kwa maandalizi ya kuelekea CAF Confederation kwenye preliminary stage hizi raundi za kwanza? Unafikiri sasa tayari mpo nganga alikwenda kuwakabili wa Angola na pengine kusonga hatua inayofuata?
Unajua muda mrefu Coast alikuwa haijashiriki mashindano ya kimataifa, kwa hiyo tulipata lieso katika mashindano ya Kagame. Mimi nadhani tumekuja tena tumepata hapa tumepata tena mazoezi mengine kwa sababu timu zote mbili ambazo tumecheza nazo zote ziko katika mashindano hayo. Kwa hiyo mimi nasema tumepata kipimo kizuri na tumepata mazoezi mazuri sana kwa ajili ya kwenda kucheza mechi yetu.
Tutatoboa mbele ya Angola?
Mpira ni mchezo wa dakika 90, mimi naamini dakika 90 zitaamua, lakini sisi tumejipanga vizuri na vijana wako katika hali nzuri kuelekea katika mchezo. Kwa hiyo kubwa tusubiri tu dakika 90, mimi naamini zitaamua.
Kuna wengine wanauliza labda mchezo wa marejeano wa nyumbani, kwa sababu wiki hii, wiki inaanza kesho mtaenda huko. Mchezo wa marejeano utafanyika wapi? Dar es Salaam uwanja gani ama ni mkoa gani?
Mimi nasema mchezo wa marejeano, mimi naamini uongozi watatoa taarifa mchezo utachezwa wapi, lakini sisi tunachojua tunakwenda kucheza mechi yetu Angola, lakini mchezo unaokuja nadhani uongozi wa Coast unajua mechi itachezwa sehemu gani.
Ila inaweza kuwa ni Dar es Salaam hapa eh?
No comment kwenye hilo kwa sababu sio kipande changu kusema timu itacheza sehemu gani. Mimi naamini uongozi na taarifa itatolewa rasmi mechi itachezwa wapi.
Shukrani sana. Bwana, huyu ni Master Ngawina Ngawina. Narudia tena kama haumfahamu, huyu ndiye Mtanzania wa kwanza kucheza katika timu ya TP Englebert Mazembe.
TV3, TV3, Game on.